Mchana huu wa leo, neno lako tena lituongoze tuweze kusikia kile ambacho unatamani tuweze kuelewa katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu hiki au kisa hiki kwenye kitabu cha Mwanzo kinafundisha watu ambao wana ufanano sawa. Jana tuliangalia watu walio na ufanano sawa lakini wana utofauti, Cain and Abel. Leo tunaangalia watu ambao sasa hawa ni zaidi kuliko hata Cain and Abel. Hawa ni mapacha, watu waliozaliwa siku moja, wamezaliwa na baba mmoja, wamezaliwa na mama mmoja. Na hawa wanaenda kutufundisha moja ya makosa ambayo watu tunakuwa nayo katika masuala mazima yanayohusu mafanikio, hasa mafanikio ya uchumi. Moja ya makosa ambayo tunakuwa nayo hasa katika yale mafanikio ya uchumi. Yakobo na Esau ni watu ambao wamezaliwa siku moja, wazazi wamoja na malezi pamoja, lakini wanatofautiana kuanzia mitazamo, wanatofautiana hata utendaji pamoja na. Nitaanza kuzungumza na kuhusiana na Esau. Esau kama kijana mkubwa tunamuona Esau anapata changamoto katika ile hali ambayo imetokea. Esau alienda kuwinda na Biblia inasema alikuwa ni mwindaji, ameenda kuwinda akakosa mawindo. Saa nyingine mimi na wewe tunaweza tukaenda kwenye mawindo yetu tukakosa mawindo. Kwa hiyo changamoto zipo. Saa nyingine tunaweza tukawa tuko kazini kama muda huu ambavyo naongea na wewe uko kazini, lakini ukakosa kile ambacho unakihitaji kama Esau. Sasa anapokosa Esau anajaribu kuuza haki yake ya uzaliwa kwa ajili ya kuweza kujishibisha chakula alichokuwa ana njaa nacho. Sasa kwa nini Esau anauza haki yake ya muhimu ya uzaliwa? Kosa la kwanza ni kwamba Esau hakuwa na taratibu au tamaduni ya kuweka akiba. Ndio maana utagundua kwamba ameenda amekosa mawindo na sasa amerudi anaamua kuuza kwa sababu amekosa chakula. Ina maana Esau alikuwa ni mtu wa kula chote anachokipata. Kosa la kwanza. Na mambo ya akiba haya niishamalizana nayo, lakini leo nakuonyesha hasara za kutoweka akiba. Esau anauza chote alichokuwa nacho kwa sababu hana tabia, hana utaratibu wa kuweka akiba. Kosa jingine la Esau, anapopata tatizo, anapopata changamoto, anasema ya kwamba niko karibu kufa, nipo karibu kufa. Kweli changamoto ya Esau kweli ni ya kumfanya afe? Kweli njaa siku moja ni ya kumfanya afe? Mara nyingi tunapopata changamoto, wengi tumekuwa tukikuza changamoto tulionayo. Ndio kama Esau anaongeza chumvi, anakuza changamoto alionayo, anasema nisipopata chakula ninakufa. Hakuna mtu wa kukosa chakula tena mlo mmoja au siku moja akafa. Saizi tuko kipindi cha Ramadhani, watu wanafunga siku 40, na hata sisi tumefunga siku 40, tumefunga siku 10. Lakini Esau anasema nisipokula ninakufa. Ndio maana wengi tunapopata changamoto tunapenda kukuza yale matatizo tukiona kama ni makubwa sana. Hilo ni kosa la pili. Lakini Esau anadharau mambo ya muhimu kwa sababu ya jambo la muda mfupi. Na hii ndio mara nyingi imetufanya watu wengi tusifanikiwe hasa kiuchumi kwa kudharau vitu vya muhimu kwa ajili ya vitu ambavyo ni temporary. Tunadharau mambo ambayo yanaweza yakawa ni baraka mpaka kwa watoto wetu kwa ajili ya vitu ambavyo ni luxury. Tunadharau shamba kwa ajili ya kufukuzana na fashion.
Tunadharau vitu ambavyo kimsingi vingeweza kubaki kama asset kwa ajili ya vitu tu ambavyo vinaonekana model kwamba na wewe uishi. Ndio Esau anadharau haki ya kuzaliwa ambayo mpaka leo tukimaliza kwenye haya mafunzo, tukienda kuomba, nikiwaruhusu kuomba, mmoja ataomba atasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Anadharau kitu cha kudumu. Leo Yakobo tunaita hadi taifa la Israeli. Endapo Esau asingefanya hivyo, leo tungekuwa tunaliita ni taifa la Esau, lakini leo tunaita ni taifa la Israeli kwa sababu ya mtu mmoja ambaye aliwahi kudharau haki ya kuzaliwa, akadharau jambo la muda mrefu kwa ajili ya jambo la muda mfupi. Na ndio maana kuna watu wanapoteza heshima yao ya kudumu kwa ajili ya kuonga. Anaonga apoteze utu wake ili aweze kupata kazi. Anatoa mwili wake, anatoa heshima yake, anaacha vitu vya muda mrefu, vitu ambavyo vingeendelea kutunza heshima yake kwa muda mrefu kwa ajili ya mambo mafupi. Na hiyo ndiyo ikamsababisha Esau kupoteza haki yake ya uzaliwa kwa mara ya kwanza kwa kupuuza vitu vilivyo vidogo. Lakini Yakobo anapata haki ya uzaliwa wa kwanza kwa kuweza kuheshimu mambo ya muda mrefu. Lakini pia Yakobo hapa katika funzo hili anatufundisha yeye alikuwa ana akiba, ndio maana ana chakula mpaka ana uwezo wa kuuza chakula kwa mtu mwingine. Ifike hatua hata kama kuna njaa, hata kama kuna ukame, angalia Esau anapokosa mawindo, Yakobo yeye ana chakula cha kumuuzia. Wanaishi nyumba moja, ila mmoja tunasema Dr. Ima wa Ona Eye Care atatuambia ana matatizo ya kuona mbali, Ana matatizo ya kuona mbali. Kuna wengine wanaona karibu, wengine hawaoni mbali, kuna wengine hawaoni karibu. Sasa Yakobo yeye ni mtu ambaye alikuwa haoni, anaona mbali. Yakobo alikuwa anaona mbali, ndio maana alikuwa tayari kuuza chakula ili apate haki ambayo ni kitu kikubwa. Sasa wapendwa wa Bwana, leo ni siku ya kuombea mambo yanayohusu mkate wetu wa kila siku, ikiwepo mambo ya uchumi. Roho ya Esau inakufanya utakuwa maskini na utapoteza jina, utakuwa wa kawaida. Lakini roho ya Yakobo itakufanya uwe mashuhuri. Roho ya Yakobo ni kuangalia na kuwekeza kwenye vitu vya muda mrefu, kuweka akiba pia. Roho ya Esau ni kupuuza mambo ya muhimu ya maisha na kuangalia vitu vya muda mfupi. Lakini pia roho ya Esau ambayo inamfanya Esau kuwa kawaida ni roho ambao unalikuza tatizo. Ni kweli tuko kwenye matatizo, lakini usikuze tatizo. Anasema nitakufa nisipokula chakula, nitakufa. Analikuza tatizo. Ninafahamu wewe unaweza ukawa kwenye tatizo, usikuze tatizo lako. Mungu wako ni mkubwa kuliko tatizo lako. Yaache matatizo yako yajue kwamba Mungu wako ni mkubwa kuliko yenyewe. Na Mungu atubariki. Yeyote yule ambaye yuko karibu katika mazingira ambayo ni rafiki, anaweza akafungua maiki na moja kwa moja tuingie katika maombi. Tutaongozwa na watu wawili ambao watatuombea kwa nguvu na wengine tukiomba kimya kimya, alafu mimi nitamalizia. Mungu na atubariki tunapotekeleza haya.
Tuombe. Halo, mnanisikia?
Kusikia?
Tuombe. Asante Yesu kwa kutupatia nafasi hii ya kuja mbele zako tena majira haya ya mchana. Tazama tumejifunza habari za Esau lakini pia na Yakobo. Tumegundua udhaifu wetu. Kuna wengine ambao wamegundua kwamba walikuwa ni Esau wa leo. Tulipokuwa tunajua kwamba sisi ni Esau wa leo, tunatakiwa tubadilike, tuwe Yakobo. Baba, tutie nguvu.
Amen.
Yamkini tumekuwa na shida za uchumi kwa muda mrefu, kumbe ni kwa sababu tumekuwa wakina Esau.
Amen.
Lakini mchana huu tunakuja mbele zako, tunaomba ukatufanye Yakobo wa leo.
Amen.
Tuwe na ujasiri wa kuyaangalia matatizo yetu na kuyaambia kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Kwa hiyo hakuna neno ambalo linaweza kukushinda.
Amen. Amen.
Tunashukuru kwa nafasi hii nyingine tena ambayo umembariki mtumishi wako kupitia hii programu iliyopo. Tumeweza kupata kumbukumbu na ujuzi huu ambao yamkini bila majira haya tusingekuwa tunakumbuka hili. Hivyo tunaomba utusaidie tusiwe tunapitisha kusikia tu na kuyaacha kwamba tumetimiza wajibu kwamba ni saa 7 mchana tumefanya maombi basi, lakini tutie nguvu haya maombi tunayoyasoma tunayoyasikiliza yakabadilishe maisha yetu, yakaonekane uhalisia kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Lakini zaidi sana tubariki, unapotubariki katika uchumi, tukumbushe kwamba jambo kubwa na jukumu kubwa uliotupa ni kwa ajili ya kuifanya kazi yako.
Amen.
Tunajikabidhi mikononi mwako, tukiweka kazi zetu, biashara zetu, maisha yetu, ndugu, jamaa na marafiki zetu mikononi mwako. Wale ambao wanahitaji kuombewa kwa ajili ya mitihani yao, Baba kawapiganie, wakumbushe waliposoma, wape ujuzi wa kujibu.
Amen.
Familia nazo tunaziweka mikononi mwako Baba. Wengine wanashindwa kufanya kazi kutokana na hali ngumu zinazopitia katika familia zao.
Amen.
Baba, wewe uletaye amani, kawe Bwana wa amani katika familia zetu.
Amen.
Katika kazi vivyo hivyo, leta amani kati ya sisi na mabosi zetu, na wale ambao ni mabosi kawapatie amani na wafanyakazi wao, na wale ambao wanataka kuanzisha biashara zao za kiuchumi, Baba, zikapewe ulinzi kutoka kwako. Zaidi sana tubarikie uvumilivu. Tunashukuru kwa muda huu, tunashukuru kwa miujiza ambao unazidi kutendea katika maisha yetu, tunashukuru kwa mibaraka mingi ikiwemo baraka wa uzima. Lakini zaidi sana unapobariki watumishi wako elfu ulimwenguni, usimpite na mchungaji wetu aliyetutolea somo zuri siku hii ya leo.
Amen.
Mpatie na somo jingine la siku ya kesho, na sifa na utukufu vikakurudie wewe. Tunaomba tukiamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.